Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu katika imani, je, unafahamu yale ambayo yanaharibu funga yako? Basi nakutambulisha kwa yale ambayo yanaharibu funga yako ni mambo saba. Jambo la kwanza, al-aklu wa shurbu amdan, ni kula au kunywa kwa makusudi. Na jambo la pili, alqai'u wa amdan, kujitapisha, yani mtu kujitapikisha kwa makusudi. Na jambo la tatu, alistimna, kujichezea katika viumbe ima kimatamanio au kushusha manii. Na jambo la nne, aljimau amdan, kufanya tendo la ndoa kimakusudi. Na jambo la tano, alazmu ala alfitri, kuazimia mtu kula pasina, yani kutengua ile nia yake, atakuwa ameharibu somu yake. Na jambo la tano na jambo la sita, alhaidhu wan nifas, kwa upande wa kina mama ni hedhi na nifasi, akipatwa na hali hiyo atakuwa ameharibu funga yake. Na jambo la saba, arridda, ni mtu kutoka katika Uislamu. Yafahamu hayo na uyazingatie ili usije kuharibu funga yako.